Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, in kuntum tuhibbuna yuhibbakumullah wa rasuluhu, ikiwa munapenda kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fahafidhu ala thalathi hiswali, jichungeni na mambo ya aina tatu, hifadhini mambo ya namna tatu. Sidqil hadith, kwanza kuweni wa kweli, wa adai amanat, kisha muwe waaminifu, wa husnul jiwari, na muwe majirani wema. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaongezea akasema, fa in adha jara, ikiwa mtu utamuudhi jirani yako, yamhul hasanati, huyeyuka mema yako, kama tamhul shamsul jalida, kama vile jua linavyoyeyusha barafu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha ikiwa sisi tunatamani, tunapenda kuona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanatupenda, basi tujichunge na vitu vitatu, tuhifadhi vitu vitatu. Jambo la kwanza, tuwe wa kweli katika mazungumzo, tuache kusema uongo. Na jambo la pili, tuwe waaminifu, tunapoaminiwa tutimize ule uaminifu wetu. Na jambo la mwisho, tuwe majirani wema, tuishi na majirani zetu vizuri, tusiwakere, tusiwaudhi, tusiwafanyie vitu ambavyo haviwaridhishi. Tukiwa na tabia hizi, basi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam watatupenda. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutilia nguvu ujirani mwema akasema, mtu ambaye atamuudhi jirani yake, yale mema yake anayoyafanya yanayeyuka kama vile jua linavyoyeyusha barafu. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na tabia njema, tuwe waaminifu, tuwe wema kwa majirani zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.